Mimi nafikiri ifike wakati tu tuache uoga na kumwogopa mtu kwamba huyo ni mkubwa, si kafanya nini, ni giant wa nchi. Mimi nadhani ifike wakati maamuzi sahihi yafanyike. Yafanyike kwa sababu gani? Maamuzi sahihi. Kama Simba amekiuka utaratibu na sheria zilizowekwa na bodi ya ligi, basi anapaswa kuadhibiwa. Na kama Yanga pia alikiuka akaenda kinyume na utaratibu jinsi ulivyoweka, basi hata pia yeye anahitaji kufanyaje? Kuadhibiwa na ili soka letu liendelee mbele. Kwa sababu tunapozungumza leo, tunazungumza ligi ya Tanzania ni ligi namba ilikuwa namba 4 mpaka imeshuka namba 6 kwa ubora, na sijui walitumia vigezo gani wao kutudhihirishia kwamba hii ni ligi bora namba 4 barani Afrika, wakati kuna mabara makubwa tu ambayo yana vilabu ambavyo vinafanya vizuri na hamna figisu kama hizo hapa. Kwa sababu mwisho siku mtu anapromote kama Azam kapromote Dabi, kapromote kwa miezi mwezi mmoja na sehemu, lakini inafika mwisho siku dabi inaahirishwa kwa vitu ambavyo sio vya msingi. Mfano, kulikuwa na athari gani Simba yeye kupeleka timu na yaani alivyozuiliwa tu mazoezi ya nusu saa yameenda kuathiri vitu vingi sana kwenye ligi. Watu wamesafiri, wametoka mikoa mbalimbali kuja kufuatilia dabi, watu wametoka nje ya nchi kuja kufuatilia dabi, mtu anajichanga pesa kidogo kuja kufuatilia dabi. Ifike wakati wao Simba, hata kama ni Simba au ni Yanga, waangalie mashabiki zao ambao ndio wanaowapa support kubwa, wasiangalie tu kwamba sisi hatuendi kucheza kisa kwa sababu huyu kafanya hivi, no, waangalie na watu walioko nyuma yao. Simba au Yanga ama mashabiki ndio wanaoita wachezaji namba 12 uwanjani. Inakuwaje nyinyi mnachukulia tu jambo kawaida kwamba imekuwa hivi basi sisi hatuchezi? Hapana, waangalie na watu walioko nyuma, maisha yaendelee. Kwa kama ni haki, haki itendeke. Kama Simba kakosea, mimi kwa mtazamo wangu lungu kama linapita, kama ni mtu kuta pointi kata pointi. Tunaona hapa biashara alikata pointi 15 kutokupeleka tu timu wapi, kusafiri kutoka Musoma kwenda Mbeya alikata pointi 15 mpaka sasa hivi huko ligi daraja ya kwanza nataka kushuka daraja. Kwa kama ni kuchukua maamuzi, bodi ya ligi kama kamati itakaa itapitia kila kitu sasa. Kama ni mtu ukatwa akatwe, maisha yaendelee. Kama ni kukata pointi, ni adhabu yoyote, iwe Simba iwe Yanga. Simaanishi kwamba Yanga labda wale mabodigadi waliokuwepo pale kuwazuia Simba kufanya mazoezi, sio kwamba umefanya kitu kizuri, ni kitu kibaya kile kwenye mpira, kinarudisha nyuma. Na pia Simba kutopeleka timu uwanjani sio kwamba ni kitu kizuri kwa sababu walifanyiwa fujo, hapana, ni kitu kibaya pia. Lakini sasa ndio maana nikasema bodi ya ligi ikae, iangalie hili, wajue wanafanyaje. Mwenye makosa kama kwa Simba kafanya makosa, wasimwangalie usoni. Kama ni kukata pointi 15 zikatwe, kama ni kukata pointi 3 zikatwe, wasimwangalie mtu usoni. Maamuzi yafanyike, maamuzi sahihi, ili kutoa haya mambo asije akajirudia. Hii imekuwa mara ya pili dabi inaahirishwa. Ni vitu ambavyo sio vya msingi. Msimu na kwa msimu gani wa nyuma kabisa kule ishawahi kutokea hivi hivi, watu wakaahirisha dabi, watu wamesafiri, watu wametoa pesa, wafanya nini kuja kuangalia dabi, mwisho siku mtu anakuja kuahirisha dabi kwenye mazingira ambayo sio sahihi. Umeona?
Wewe unahisi nini kifanyike, labda viongozi warudi darasani wakazisome sheria vizuri, au ni nini ambacho unahisi kifanyike ili kuepusha hivi vyote ambavyo vinaendelea au vinavyotokea?
Yaani hapa hamna cha mtu kurudi shuleni kusoma sheria vizuri. Sheria ziko wazi. Umeelewa? Sheria ziko wazi, kila mtu afanye utaratibu, apate utaratibu. Utaratibu wangu kama ni huu hapa, imeandikwa 1 2 3. Kila mtu apate utaratibu. Nadhani mpaka Simba Yanga ina watu ambao inajia watu wenye wasomi waliosoma kabisa, wamesomea mpira na ni taasisi kubwa. Inapotokea vile kama hivi havifai. Alafu Simba kwenye matukio kama haya yamekuwa yanajirudia. Juzi kati hapo jijini Mwanza, mechi ya Simba na Pamba ilitokea tukio kama hili, wameenda kufanya mazoezi kwenye muda ambao mashabiki au viongozi wa Pamba wanakuambia sio muda sahihi wa wao kwenda kufanya mazoezi ya mwisho, na hii tena limetokea kwenye dabi.